Fuvu la kale zaidi la simba lilipatikana Laetoli, Tanzania na ni la karibu miaka milioni 3.5 iliyopita. Wanasayansi kadhaa waliita mabaki hayo Panthera leo. Rekodi hizi hazijathibitishwa sana na kinachoweza kusemwa ni kuwa zinakaribia na zile za Panthera. Panthera aliyethibitishwa ni yule wa miaka milioni 2 iliyopita. Spishi nyingine zilizokaribiana na Panthera ni tiger, jagwa na chui. Tafiti za miumbo na chembe za uhai zinaonyesha kuwa tiger ndio ilikuwa spishi ya kwanza kutokea miongoni mwa hizi za wakati huu. Miaka milioni 1.9 iliyopita, jagwa alijitokeza, ambaye kutoka kwake ndio tunapata chui na simba. Simba na chui walitengana kamili miaka milioni 1.25 iliyopita. Panthera leo alijitokeza Afrika miaka milioni 1.8 iliyopita kabla ya kusambaa Afrika kwenye ukanda wa Holarctic. Kwa mara ya kwanza ilionekana Ulaya miaka takribani 700,000 na huko Amerika miaka takribani 300,000 iliyopita. Kati ya wanyama wote wa jamii ya paka, simba ndiyo mrefu mabegani na ndio wa pili kwa uzito baada ya tiger, kwa miguu yake yenye nguvu, taya imara na meno yake chonge yenye urefu wa sentimita 8. Simba anaweza akamwangusha na kumua mnyama mkubwa. Fuvu la kichwa la simba linafanana sana na lile la tiger. Hivyo tofauti ya taya zao za chini ndiyo pekee hutumika kuwatofautisha wanyama hawa. Hii ni HMG Wildlife.